Kwa yard, nikaongea na seller, akaniambia sasa vile utafanya, utaenda bank utoe do nazo ni cash. Sasa hapo ndio ningepata red flag ya kwanza.
Come and fly away with me. Come and fly.
Today I want to talk about a very interesting story, or should I call it an ordeal, that I encountered when I went to buy a car in Mombasa. The first time I went to Mombasa, I had a very good experience. So with that in mind, I thought that I would have the same experience buying my second car. But when I was preparing to go to Mombasa, I had a small chat with my wife, and we agreed that because our other car is a Toyota, so I said that I was going to get a Toyota too. But when I got to Mombasa, I changed my mind, which was not part of the plan. And I am going to tell you why the Toyota part is very important before the end of this video. So actually we prepared very well with my friend. He's called Eric, who has always taken me every time I have wanted to buy a car. So I left, we prepared properly, tukaenda JKIA, tukabook a very cheap flight. Ndio sisi hao tukafika Mombasa. It was on a Friday in August 2019. Yeah, August 2019. Tukafika Mombasa asubuhi. I think our flight was at 6:30, so by around 8 tulikuwa tushafika. We kufika Mombasa tukaona bado ni mapema, yard mingi hazijafunguliwa, because in Mombasa what most people think is that when you go to buy a car, you are going to buy a car from the port, which is a misconception. It's not true. What happens in Mombasa, you go to buy a car in a yard. It's the yards. It's not like a place where you will find so many cars in the port that people have abandoned and you buy. So tukajipanga, tukafika, tukasema let's have a cup of tea. Tukaingia hapo, tukapigia beshte yetu mwingine akakuja, tukimngojea tukakunywa kachai na Eriko. Kukakaa kidogo tukasema sasa tunaweza anza kusaka gari. Ndio sisi hao tukazunguka, tukaenda yadi ya kwanza, tukaona, ukiangalia unapata bado yenye unataka haujapata. In Mombasa there's this yard. If you are really, it's your first time to go to Mombasa, most of the car dealers there, or should I call them brokers, have to take you there because there's a very big variety of vehicles. Hatukupata Toyota yenye nilikuwa nataka. Actually, I forgot to mention that I was on a very tight budget. Nilikuwa natafuta gari ya about 800,000. Tukazunguka. Remember nilikuwa nimewaambia tulikuwa tumeagree na wife naenda kubuy Toyota. But vile nilifika huko nikaanza kuongea na hao mabeshte zangu, tukaanza kuona I think hata Nissan sio mbaya. Nataka ukumbuke sana hiyo mambo ya Nissan sababu it will be very important in this story. So ndio sisi hao tukatafuta tukatafuta hatupati. Tukaangalia tukaona kuna place ingine wanaweza kuwa na Toyota, but labda nitahave kuongezea budget kidogo. Tukitoka hapo imeshafika lunch time bado hatujapata. So tukaenda tukakula lunch, tukasema in the afternoon tutaenda kuangalia hapo kwenye tunafikiria tunaweza pata Toyota. So tukakula lunch tukatoka. On our way kwenda kwa hiyo yard tukapata mahali kulikuwa na Nissan. Nissan nzuri sana, ilikuwa very nice color, nice interiors, fully loaded. Tukaangalia, best yangu akaniambia hii ni it's a new car, inaitwa Nissan Latio. Latio, yeah, Latio. So tukaangalia tukaona hii gari iko sawa, kila kitu tukaangalia tukaona iko sawa. Tukaanza sasa kuongea na mwenye alikuwa anauza.
Akaniambia hii gari ni 870,000. Nikaanza kubargain. In the process ya kubargain, huyu beshte yangu mwenye tulikuwa tumengojea akatoka. Dakika kidogo akatupigia simu, "Ni aje? Kuna mahali pengine nimepata gari kaa hiyo na inauzwa 800,000. Na hapa kwenye tuko the same type of car alikuwa amekatalia 870,000." Ai, tukasikia 800, that's a very big saving. Tukaangalia tukaona, ai, nikaita Eriko kando nikamwambia kama ni the same type na hapa tuna save that much, si afadhali tuende tu tuangalie hiyo. Ukumbuke my initial plan ilikuwa ya kubuy Toyota, but saizi nimeswaiwa, nimeenda sasa kwa Nissan. Hey, kaangalia nikaona kama kuna hiyo saving ya 70K, I think hiyo itakuwa sawa. Hey, tukaenda kwa hiyo yard, nikaangalia hiyo gari. Hey, nikaona ni ukweli hiyo gari iko sawa, but unajua of course gari hauangaliangi na macho, so nikauliza tunaweza pata mechanic hapa atusaidie kuangalia kama gari iko sawa. Huyo mwenye alikuwa anauza akatuambia, "Niko na mechanic wazuri sana, hata ukitaka ndio hizi key, mnaweza enda road test." Usikie road test, nikajua hii kitu iko sawa, haiwezi kuwa na issue kama tumeambiwa tuende road test, but nikasema just for formality wacha tuende. Saa hizo ni around saa 9 hivi, around 3 in the evening on Saturday, kwa sababu tulikuwa tumetravel, no, actually on Friday, the same day, kwa sababu tulifika kule mapema, so we were buying the same day. Tukazunguka so akatupatia mechanic, tukazunguka town, tukasikia gari iko sawa, but nikisikiza vizuri huku chini kwa bush, I mean kwa taya za front, nasikia ni kama kuna sound inatoka. Ai, but vile nilikuwa hiyo gari ilikuwa imenibamba, nilikuwa nimeangalia, iko na very nice music, iko na tires poa, alloy nini, nikasema ah, gari basi iko sawa. Alafu huyu mechanic akaniambia kitu iko sawa, ukienda ukichange bush hauwezi pata deal kai, hauwezi, hakuna shida. So nikakubali, tukaenda tukarudi kwa yard, nikaongea na seller, akaniambia sasa vile utafanya, utaenda bank utoe do uje nazo in cash. Sasa hapo ndio ningepata red flag ya kwanza, kwa sababu in any big transaction unafaa kulipa either by check ama bankers check ama bank transfer, RTGS. But sasa mimi nikakumbuka hii kitu siwezi kubali kulipa cash. Nikamwambia vile anaweza fanya, juu bankers check ni kama tu cash, niambie bank details zako niende nikuandikie bankers check lete. Akaniandikia, nikaenda nikafanya transaction, tukakuja tukachukua gari, tukaona saizi juu ni late, tulale na gari tuende kesho morning turaukie kupanda. Sisi tukachukua gari, transaction ishamalizika, tukaona I don't think kuna any problem juu sasa tumeshalipa, so tunaweza chapa chapa round coast, tuende labda tuende beach. Jua kama umeenda coast, ukikosa kwenda beach haujaenda coast.